Okay, kwa jina naitwa mrakibu msaidizi wa zimamoto Bashir Maadhi Madhehebi. Kwa jumla tukio la maokozi hapo Kigamboni lilitokea jana mida ya saa 1:01 ambapo taarifa hii ilitufikia kituoni kwetu mida ya saa 2:20. Na mara tu baada ya kupata taarifa watu walirespondi wakaenda kwenye tukio, na mkuu wa kituo alifika kwenye tukio na kututambulisha kuwa maokozi yalishaanza kufanyika ambapo watu 8 waliokolewa. Miongoni mwao 7 walikuwa hai lakini mmoja alipoteza maisha. Na kwa sababu ya changamoto ya usiku kiza na kutoweza kufanikiwa kuona vizuri hali halisi ya tukio lilivyokuwa na ndani ya maji, ilibidi tukio hili liweze kufanyika tena asubuhi ya leo, ambapo kikosi cha zimamoto, jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Ilala ulirespondi tukio hilo na kufanikiwa kupata miili ya watu 4 kwa leo. Chombo kilichopata ajali hiyo ni boti ya fiber ambazo inatumika mara kwa mara pale eneo la Kigamboni pindi inapokuwa na msongamano mkubwa. Kuna biashara ya kuvusha watu huwa inafanyika. Sasa jana kulikuwa na msongamano mkubwa wa watu pale, hatimaye baadhi ya watu waliamua kupanda chombo hicho ambacho si rasmi kwa ajili ya usafirishaji kuvusha watu kutoka eneo moja kwenda nyingine upande wa Kigamboni. Changamoto kubwa ambayo tumeipata tokea jana mpaka leo, kwanza hali ya kimazingira, kwa maana kwamba tukio lilitokea usiku na unavyojua ili muokoaji aweze kufanya kazi yake vizuri, maana yake kuna uhitaji wa kuona kwa 100%. Sasa kwa upande wa usiku shughuli nzima ya uokoaji inakuwa ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira halisi ya tukio. Kwa hiyo tulifanikiwa jana kuokoa, lakini bado tulikabiliwa na changamoto ya giza, hasa upande wa kwenye maji, huwezi kuona vizuri usiku. Kwa leo kwa ujumla maiti zote 4 zilizopatikana ziliweza kutambuliwa na ndugu zao, marafiki walifika. Kwa hiyo zote 4 zilizopatikana zilitambuliwa.
Umri wao unakadiriwa kuwa kati ya miaka mingapi?
Wengi wao ni vijana wa jinsia ya kiume tu. Ila kwa jana waliookolewa walikuwa 8, ambapo 3 walikuwa jinsia ya kike na 4 wa kiume, lakini yule mmoja ambaye alifariki vile vile alikuwa ni wa jinsia ya kiume. Kwa kweli tunawasisitiza kwamba wananchi wanaoishi Kigamboni na sio Kigamboni, sehemu yoyote ambapo kuna vivuko, wapende kutumia vivuko ambavyo vimeruhusiwa, vilivyokuwa rasmi. Kwa sababu mara nyingi hivi vivuko ambavyo sio rasmi, mitumbwi huwa inapata madhara inapotokea kuna mawimbi makubwa. Matokeo yake huwa upinduka na kupoteza baadhi ya watu maisha yao. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba watumie vivuko ambavyo ni rasmi. Zipo pantoni nyingi tu ambazo ziko pale, wazitumie. Na vile vile kwa serikali imefanikiwa kujenga daraja, basi vile vile si kutumia tu pale upande wa Kigamboni, wanaweza kutumia daraja vile vile kwa ajili ya nini? Ya kuvukia. Nini madhumuni yake? Nia na jeshi la zimamoto kuhakikisha kwamba watu wanaposafiri wanasafiri kwa usalama zaidi. Kwa wito wetu ni huo, waendelee kutumia pantoni na daraja la jipya ili kuweza kuepusha ajali za mara kwa mara zinazoweza kutokea. Namba ya zimamoto kwa mitandao yote kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa nchi nzima, piga 114 kwa mitandao yote. Na kwa Dar es Salaam kama umepiga 114 ukiwa Kinondoni, maana yake itaenda moja kwa moja Kinondoni. Kama ukipiga Temeke itaenda moja kwa moja Temeke. Kwa hiyo inapotokea sio moto tu, watu wengi wanajua kwamba kazi yetu si ni kuzima moto, lakini hapana. Vile vile tunaokoa maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo inapotokea tukio lolote la maokozi, tafadhali tafadhali piga 114.